Ni ibada. Ibada huwa ismun jami'un ma yuhibbuhu Allah wa yarda. Maana ibada ni jina ambalo limekusanya yote ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia na anayapenda. Ibada. Allahumma barik lana fima razaqtana wa anta khairur raziqin. Karibu Sheikh, mashaallah, karibu karibu. Nawa mkono pale uje ule shekhe wetu. Nawa mkono pale ukae ule. Chuma, naomba hiyo simu habibi. Mashaallah. Neema ya Allah. Shukran habibi. Namna hiyo. Tunaomba chai. Kulu washrabu. Tule kisha tunywe. Mashaallah, mashaallah. Bismillah wa ala barakatillah. Karibuni mashekh. Fungua mchuzi huu. Barakatu taam, alwudhu kabla walwudhu baada. Weka. Namna hiyo. Namna hiyo. Sasa hii ili uifaidi chuma, utaipiga na hii khas spinach. Sheikh Mungia yuko wapi jamani? Sheikh Mungia. Mwambie aje apige darasa. Mwambie aje apige vitu. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Naomba pilipili hiyo. Hata pilipili hiyo chuma cha mkuranga. Wewe mtoto mdogo utawashwa. Mjomba ndo kapotea.
Ongea na mtu hapo kwa
Hata makili kasusa. Nipe spinach. Darasa. Nawa ya akhi, nawa ya akhi. Umependeza sana leo. Leo hujafunga Ijumaa bwana. Chukua kiti bwana. Chukua kiti ya akhi. Chukua kiti she darasa. She darasa. Naam. Na pale tupige vitu tena. Wewe ni leo amiri wetu. Zaifa amemfanyia maksudi kuna nyama ya moto.
Yaani
Chai. Chuma. Chai. Yuko wapi darasa? Darasa njoo bwana. Weka kiti kimoja cha darasa.
Kiti
Kipo kiti hapo.
kile pale
Kilete hapa mwamba.
Kama hataki usiweke bwana. Mwamba huko ananificha.
Njoo kae hapa. Kilete hapa Sheikh.
Tamaki kaingia.
Sahani Sheikh Darasa. Ya maziwa mchaka ya rangi.
Mbona kama mbali? Sogea mbele. Sogea. Sogea hapa. Sogea hapa.
Nyie lazima muoleane nyie.
Kwanza shughuli
Ndio itakuwa dawa. Na mchuzi mtamu.
sasa sahani. Sasa sogea mbele atuone vizuri.
Naonekana vizuri wewe.
Kamera ina zoom. Sasa ya kopi sogea sana. Ehe. Tayari bwana.
Huzaifa na wivu. Akantilia nyama ya moto.
Asante bwana.
Tilia nyama ya moto na wivu.
Mbona watu wataoda sio mkazi.
Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Ongeza mchuzi baba kidogo.
Sasa kuna kamera hapa. Mkono unatumia kunywa chai na viazi bado.
Kameramani utamani?
Ah, kwa wageni shehe.
Faizi. Hata filigisi udokoi. Hebu onja hii kitu utaona habari yake. Onja huyo. Tena raha yake unaizungusha hivi.
Shekhe, nakumbuka
Hayo ndo maneno.
Sheikh Osman,
Usitaki kuonekana.
Chukua vitu, chukua vitu.
nakumbuka ile kile kisa ulichokitoaga sema atakayeokota atajuta, sipo asiokota atajuta.
Hapa shingo tu. Umetoka.
Umeona?
Ndio ninajuta hapa. Maana kabla ya kufika hapa nimesimama veterinari nimekula.
Kwa hiyo unajuta. Kisha cha Zulkarnaini hicho. Na pengine ulikula ugali na bamia.
Bwana wewe.
Darasa. Mweke mchuzi. Kila vitu, kila vitu.
Mwisho kuna wageni sasa. Mkimbia kuna wageni.
Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Karibu shekh.
Kuliko wenzako raha leo umetulia hapo unakimbiza kichwa tu.
Umeona eh? Eti wanakunyanyasa. Hizi nyama naziona mimi peke yangu tamu au?
Mzee wa drone yupo? Sema mzee wa drone yupo, tuletee drone mpaka hapa.
Wewe tunaona maswala ya utalii.
Na mjomba huyo viazi hivi naona hapati.
Naam.
Fungua mandazi hayo.
Naam.
Nasema fungua mandazi.
Okay. Faiz. Darwish. Chukua sheikh.
Weka tu hapo. Weka tu hapo.
Mwingine.
Mjomba, ushaambiwa. Mechi haijaisha.
Mjomba anakuogopa wewe na kamera zako.
Na mjomba uko wapi? Namaliza chakula tena. Basi panda juu moja kwa moja.
Mwachia
Game 1-0.
Hmm?
Game 1-0.
Nyama ipi? Mwenyewe shuremu hiyo. Mwenyewe shuremu.
Hao hata kwenye vita hao. Hao hata kwenye vita ruhusiwi kumnyanyua hata mtu. Ukodoa akauza nyia mlagi hao.
Nipe dhofu na alqawi baba.
Kuna kahawa hapa
Yeka weka.
bado kuna vikombe vya kahawa hapa
Weka Maulana. Sasa umeiona shekhe dhofu.
hujakosea,
Mm.
Hii dhofu hii ina vitu 13.
Mm.
Cha kwanza maziwa ya ngamia, hesabu.
Naam.
Cha pili asali.
Naam.
Cha tatu abasoda.
Mm.
Umeona vitu vilivyokuwa vizito hivyo. Cha nne pilipili manga. Cha tano karafuu. Cha sita mdalasini.
Mm. Mashaallah.
Cha saba hulinjani. Cha nane mchefuo uchawi. Cha tisa mtama. Cha kumi
hujakosea
vipo 13 nasahau. Karanga.
Karanga.
Cha 10. Cha 11 mbegu za maboga.
Na ngano hamna,
Ngano hamna. Cha 11. Cha 12 sahau. Siri yetu ya 12 na 13 basi. Sasa tumesahau. Hii bwana, hii inazalisha zile spams account za wanaume kutoka 400 mpaka milioni.
Mm.
Lakini inasababisha mwanaume kuwa na hisia sana katika tendo. Inachelewesha,
Mm.
inastarehesha sana sana,
Ndio.
lakini inaleta uzazi. Hata mtoto ambaye hana afya pia anaweza akala. So hii ni tiba lishe,
Kwa hiyo haina athari kwa mtoto mdogo.
haina athari, nzuri sana.
Inamsaidia.
Sasa ili upatie mambo, uichanganye na hii dawa inaitwa Alqawiyu, dawa iliyowekwa mshusho wa mbuzi, mvuti, pakanga, fivi, imewekwa ndani yake vitu kadhaa.
Mm. Mm. Mm.
Balaa. Tunashauri ambaye hajaoa asitumie hizi. Kesi hatutaki. Mtu alooa na anatafuta mtoto. Lakini kama hatafuti mtoto pia naye asitumie ovyo ovyo akaja kuua, hatutaki kesi.
Swali langu lipo kwenye huu mtama.
Haya, sawa.
Mtama una siri gani?
Sio mtama.
Kwa juu.
Sio mtama.
Juu kabisa.
Ni ile nanili tunasemaga ya India ile.
Juu mwisho.
Kuna mtama, kitu kingine ni kipi kile?
Juu.
Kile kinachukuaga cheupe cheupe. Sio ufuta. Ni ufuta shekhe. Sio mtama. Mtama na ufuta si vitu viwili tofauti. Sasa mtama, maana vyote nilivyovitaja kila moja ina kazi yake. Mtama miongoni mwa kazi zake, ngoja kwanza nywe chai, maana akaka chai nako. Shekhe akaka chai kamewekewa mdalasini.
Kana joto hapo. Mimi naona joto.
Alafu mdalasini humo humo.
Kama sasa ni
Kazi ya mdalasini kuondosha gesi tumboni na kutibu maumivu ya joint, viungo. Kiungo hata mkono ukiuma tu, kwa sababu ni mwili mmoja, unaweza ukapoteza hamu ya kila kitu. Ndio maana imewekwa humo. Alafu hapa kuna kapilipili manga. Alafu kuna kailiki. Ngoja kidogo. Si unaisikia ilivyokuwa tamu eh? Wewe unaisikiaje na kati unaona bwana? Hii iliki miongoni mwa kazi zake shehe kupunguza hasira. Ndio maana huwa wanapenda kuinywa asubuhi na inaongeza akili. Na huu ufuta ambao umewekwa humu unatibu nerves za fahamu, mishipa ya fahamu na kumbukumbu, alafu pia inaongeza hisia ufuta. Na tendo la ndoa itakiwa uwe na kumbukumbu. Kuna kitu ulipokiona tu basi kila saa kinaingia akilini. Habari zake zinakuwa za hatari kweli kweli. Kwa hiyo hizi dawa hizi bwana, hizi mbili, mtu mwenye hizi kesi basi hii ni neema kwake.
Na hii imesema kwamba mtoto mdogo anatumia, na hii hapa
Hii pia anatumia kwa sababu hii pia ni tiba ya malaria, kwa sababu pakanga na mvuti ni vitu vinatibu typhoid na malaria.
anatumia mtoto mdogo.
Pia hizi hizi ni tezi dume pia au busha ile ngiri maji. Uzuri wa dawa za mitishamba hazitibu kitu kimoja, mashallah. Unaweza kukuta dawa moja kama hii nilisemaga maradhi zaidi ya 52 kwa ile mimea iliyowekwa ndani yake. Yaani konki kweli kweli. Sema tu ndo tushaanza kushiba, lakini ilikuwa tupige hapa vitu. Lakini pia tukipiga vitu watu watatuwekea dhana mbaya. Kumbe sisi tulikuwa tunataka tunenepe kichwa tu basi. Shekhe, shika hivi vitu hivi au viache vikae hapa. Nipe vitu vingine.
Waloibiwa nyeti shairudishe.
Eh?
Waloibiwa
Yaani vipi?
mjini sasa hivi kuna habari za kuibiwa.
nasema
Ah.
Airudishi.
Inarudisha mtu ambaye ameibiwa sehemu za siri, inarudisha.
mabega namna hiyo nasema yale tokea kule kwetu Mungu.
Aloibiwa aje, alambe itarudi.
Tokea kule Mungu jana. Mtu kasema usilete dharau, usilete dharau.
Mjini kuna mambo.
Mambo ya kwangu tukuangalie. Mambo ya kwangu wasema mali. Kijana kakimbizwa namna yale za
Mjini nipe na akbari. Mjini kuna mambo.
kwa
Mjini kuna mambo.
ya wazi hiyo.
Uzaifa, hamna nyama ndogo ndogo?
Haya anakuja wapi?
Hebu weka.
Kimbia mkawa.
Ah. Mjomba umepotea.
Hapana, kuna mtu amenibana hapa.
Mwekee babu chakula.
Saumu sio hii hapa, hii ya
Ewa. Sasa bwana, unaona hiki chakula unapata hamu ya kula. Unapata hamu ya kula. Lakini kuna mtu mwenye maradhi kama ya figo huwa hana hamu ya chakula kabisa. Sasa lazima asaidiwe. Kuna mafuta ya aina hii. Mafuta yanaitwa mafuta ya Kusti, mafuta ya Union na mafuta ya Haba Soda ya Somalia. Unajua mafuta ya Haba Soda ya Somalia yanatibu hata moyo mkubwa bila kufanyiwa upasuaji, bila kufanyiwa amalia. Sasa Mafuta yale yamechanganywa hapa. Shekhe, yanatoa sumu mwilini hatari. Mtu mwenye figo huwezi kumtibu mpaka utoe sumu. Miguu imevimba, sijui kitu gani. Basi mtu wa figo itakiwa atumie dawa hii hapa. Umeona?
Kwa hiyo shehe, mtu mwenye figo akitumia naye kama iko imeathirika zaidi, inaweza ikapona moja kwa moja.
Yaani mzima, hata kama ashafanyiwa dialysis, anatoa yale maji kwa njia ya mashine, kwa rehema za Mungu anaacha. Sasa dawa yake si hii, ni kutoa sumu kwenye zile figo. Alafu dawa ya pili, shekhe, kuna mmea unaitwa nanaa. Nisikilizeni, huu mmea unaitwa nanaa una kazi nyingi. Kwa haraka haraka kazi zake ni hizi. Ukimwona mtu kikojozi kitandani, mpe mmea wa nanaa, hakojoi tena. Yaani watoto wengi wamekuja kuchukua dawa ya kikojozi ni hii dawa ya figo, lakini nanaa shekhe inatibu figo hata iwe na wadudu kiasi gani. Dawa nzuri sana, hata mjamzito anatumia yoyote yule, na haigombani na dawa za hospitali za kifamasia. Lakini dawa ya mwisho hii imechanganywa kidogo vitu kama vitano. Imewekwa alkasusi, imewekwa jinja, lakini imewekwa mdalasini, lakini imewekwa vitu kama vitano kwa haraka, mwegea. Hivi vyote ni vitu vinatibu ini, bandama pamoja na figo, vyote hivi vinatibu. Naomba Shekhe Uzaifa akakachai kaongeze kidogo kwa hisani yako, kanatibu akili, si unaona jasho inatoka. Umeona bana, hii hapa hii. Kwa hiyo mtu ambaye ana matatizo ya maini na figo, tukimpa hizi dawa tatu hizi, anapata ile hamu ya chakula, anakula kama sisi, yani ana enjoy. Na hizi dawa uzuri wake, mtu anaweza akazitumia hata kama haumwi, kama kinga. Mimi mara kwa mara huwa anapenda kukoroga hii dawa inakunywa sana sana sana. Lazima tujikinge, usisubiri umwe. Hata hizi unaweza ukazitumia. Alafu kuna dawa anasema booster, hizi sio booster, ni tiba ya moja kwa moja. Mimi binafsi hizi dawa zote nimetumia na hayo maradhi hata sina, kwa sababu hii inatibu mpaka madonda, kwa hiyo huwezi kuiacha. Kwa hiyo mwenye ishu ya matatizo ya figo bwana, dawa zake hizi tatu atakuwa amesaidika, na kumshawishi mwingine yule ambaye ametumia katika kituo chetu hichi dawa hizi, anaweza akadondosha komenti yake ili mwingine aone aje atumie. Unajua maradhi makubwa kama haya hakuna dawa za kujaribia jaribia miili ya watu, itakiwa dawa iwe dawa kweli.
Naam shehe. Na hii ya mtoto anayekojoa kitandani, labda inaweza ikaitumia hii peke yake au lazima achanganye na hii kama anakojoa hii peke yake.
Hiyo peke yake. Kwa yule wa kikojozi hii peke yake tu.
Peke yake.
Yule wa kikojozi hiyo peke yake tu basi.
Kuna watu wameshindikana mpaka wanakuwa bale bado anakojoa.
Mpaka anaolewa bado anakojoa kitandani.
Lakini inaacha hiyo inaacha. Inaacha baadaye.
Lakini pia kula ni jambo muhimu.
Taifa, nani Faiz?
Uzaifa, juisi iko wapi?
Weka chai
Umeinywa?
Sima ina chakula.
Haya. Nilikuwa najua imeota miguu. Umeona? Nilikuwa nataka nitolee somo sasa. Kutokana na ule ulaji wetu pia unatuumiza ulaji, na lazima tule. Mashine zinazosaga chakula tumboni sometimes zinachoka, kwa hiyo inaleta athari. Kwa hiyo asilimia kubwa ya watu wengi wana maradhi ya madonda ya tumbo. Vidonda vya tumbo ni tatizo, na vikikushika unaona mchuzi kama huu. Shika Uzaifa babangu, mchuzi kama huu huwezi na vitu vya nyanya nyanya, huwezi. Sasa basi, dawa vidonda vya tumbo tumetengeneza dawa tatu.
Ya kwanza inaitwa Mradhu Batnia, ya pili inaitwa Majmua Albutuni, ya tatu inaitwa Fil Maida. Hizi tatu hizi, mtu akiwa na mashaka ya madonda madonda, inshallah huu ndo mwanzo na mwisho, atapoa kabisa.
Hizi shia anatumia zote kwa wakati mmoja au moja moja?
Hizi hapa kila moja imeandikwa kutwa mara tatu. Sasa ili azipate zote, atumie moja asubuhi, nyingine mchana, nyingine jioni. Japo hata akitumia moja anapona, lakini kuvikomesha atumie hizi zote.
Sawa.
Na dawa zenyewe ni cheap, bei zake rahisi, ni rahisi sana kwa kweli. Nichukue nafasi hii kukushukuruni kwa kula nyama kama hizi tamu,
Alhamdulillah, na sisi tunashukuru.
lakini pia makameramani, msizime kamera na weni afu pigeni vitu. Shangaa